Bismillahi rahmani rahim. Jana tukiendelea na kupata faida kwa mambo yaliyotokea, kwa tunaangalia kisa cha wakati wa Mtume Musa alayhi salam. Leo pengine tutakuwa na visa viwili. Visa hivi mpokewa, kimoja kiko sahihi Bukhari, kingine kiko sahihi Muslim. Mtume anasimulia, mimi naanza na cha sahihi Muslim. Mtume anasema kuna bwana kwenye hadithi sahihi ilipokewa na Abu Huraira, na sisi umma huu katika mambo ya tofauti kubwa baina sisi na Banu Israil ni kuamini ghaib. Ghaib ni yale mambo ambayo Mtume anasema yatatokea baadaye, na sisi tunayaamini. Sisi tunaamini kuna janna, tunaamini kuna pepo, kuna mizan, kuna sirat, kuna hisab, kuna kufufuliwa. Sisi tunayaamini bila tatizo lolote. Lakini Banu Israili walikuwa na shida kubwa sana kuamini ghaib, na ndiyo sababu Firauni alipoangamizwa, moja katika sababu ni wale Banu Israila waone huyu alikuwa akidai Mungu ndio huyu ameshakufa. Ndio falyawma nunajika bibadanik litakuna liman khalfaka aya, ili Banu Israila waamini kwamba Mwenyezi Mungu amemwangamiza Firaun. Lau Banu Israila hawakumuona Firaun, wengine wangeamini kwamba hajafariki kwenye bahari, pengine amekwenda amejiokoa, ataanzisha serikali yake kwingine. Ndio ikabidi wamuone Firaun. Sisi wallahi alhamdu tunaamini ghaib, na hii hadithi ni ya ghaib. Mtume anaeleza mambo atakayokuwa siku ya hisabu. Mtume anasema kuwa kulikuwa na bwana mmoja alifanya israfu katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Hakuna makosa hajafanya, hakuna madhambi hajafanya. Wakati anaaga dunia akawaita watoto wake, akawauliza, mimi nilikuwa baba aina gani kwenu nyinyi? Wale watoto wakamwambia, wewe ulikuwa baba mzuri sana kwetu sisi. Yule mzee akawaambia, mimi nikifariki nataka munichome, fa ahriquni, kisha kunichoma fashaquni, ile mifupa yangu muisage iwe unga, thumma dhruni fi rih, mugawanye. Riwaya ni mbili, lile jivu litagawanywa sehemu mbili. Mtume asema sehemu moja, yule bwana akasema litupwe kwenye bahari, na jivu la sehemu ya pili litupwe kwenye upepo. Ni siku ya upepo litupwe lile jivu liende hewani. Anaambia watoto wake, fala in qadarani Allah. Makosa mengine anafanya, anasema lau Mwenyezi Mungu atanipata siku ya Kiyama. Tayari ni makosa mengine ya shirka, hawezi kusema lau Mwenyezi Mungu atanipata. Bwana akasema fala in qadarani Allah, mimi siku ya Kiyama lau Mwenyezi Mungu atanishika makosa niliyofanya duniani, la yuadhibani adhaban ma adhaba bihi ahadan min khalqi, ataniadhibu adhabu hajawahi kumwadhibu kiumbe mwingine. Ye mwenyewe aliatarifu makosa yake. Yule mzee akafariki, watoto wake wakatekeleza wasia ule, wakamchoma mifupa yake ya wakaisaga, wakagawanya jivu sehemu mbili. Sehemu moja wakatupa kwenye bahari likaenda na maji, jivu lingine likatupwa kwenye hewa. Mtume anasema siku ya Kiyama ule bwana ataliamrisha jivu la kwenye bahari na jivu la kwenye hewa, fa idha huwa qaim, atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kiumbe kamili. Sasa Mwenyezi Mungu atamuuliza yule bwana, ya abdi ma hamalaka ala hadha, ewe mja wangu, nini ilikutuma ukaweka wasia huu? Nini ilikutuma wewe mpaka ukaweka wasia huu kwamba mimi nikifa nigawanywe sehemu mbili? Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, khashyataka ya Rabb wa anta a'lam, mimi niliogopa kusimamishwa mbele yako na wewe unajua. Na Mwenyezi Mungu, mimi naogopa, nilitoa wasia ule, naogopa kusimamishwa mbele yako, wa anta a'lam, na wewe unajua. Mtume anasema faghufira lahu fadakhala aljanna, akasamehewa na akaingizwa peponi.
Hadithi hii inatufundisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Uislamu unakataza mtu akifariki kuchomwa. Leo imekuwa jambo la kawaida. Zamani ilikuwa hatusikii mtu kuchomwa, lakini leo imekuwa jambo la kawaida, mtu anaweka wasia akifariki ndiye achomwe. Nasikia mtu amechomwa Kariakoo, mtu fulani amechomwa Kariakoo, jambo la kawaida. Hata Muislamu akiweka wasia huo, sisi hatuwezi kuutekeleza. Na Muislamu anayetekeleza wasia kwamba miaka wasia achomwe, wanapata madhambi watu wawili, aliyechoma na aliyechomwa. Yule maiti atateswa, atapata madhambi kuchomwa kwa moto, na yule aliyetekeleza wasia ule. Lakini huyu bwana ambaye kwamba yeye aliweka wasia ule ni kwa sababu alifanya tauba ya kweli. Alipokuwa anaaga dunia, alijua yeye kwamba mimi nimekosea, yale makosa yangu Mwenyezi Mungu akinisimamisha mimi ataniadhibu. Ile tauba yake ya kweli ndio Mwenyezi Mungu akamsamehe akamuingiza peponi. Jambo la tatu ni ile kuogopa, alkhawfu min Allah. Alikuwa mkweli huyu, anaogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akasamehewa vile vile akaingizwa peponi. Na khauf ni katika ibada zinazofanywa na moyo. Kuna ibada za vitendo, kwa mfano tarawih, kwenda umra, kwenda haji. Hii ni ibada zinafanywa na viungo. Lakini kuna ibada zinafanywa na moyo zinaitwa al-ibadatul qalbiyya, ibada zinafanywa na moyo. Miongoni mwao ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mtu akimwogopa Mwenyezi Mungu anamkimbilia, ndio ile fafiru ila Allah. Hiyo ni aya, watu wamkimbie kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kuogopa ile mtu kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko kisa cha kwanza. Kisa cha pili kwa dakika zilizobaki, vile vile iko kwenye Sahihi Bukhari, Mtume akieleza aya wakafa billahi shahida. Wakafa billahi shahida ni aya katika Qur'ani. Mtume anasimulia, anasema kuna watu katika Banu Israili, Sahihi Bukhari hadithi, walikopeshana pesa. Kuna siku shai kutaja kisa hiki mimi. Walikopeshana pesa watu wawili, ikawa hakuna shahidi wa kushuhudia kwamba fulani amechukua pesa kwa fulani. Yule bwana mwenye pesa akamuuliza atakaye kukopa kwake, nani shahidi yako? Yule bwana akamwambia, akasoma hii aya, wakafa billahi shahida, Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Wakati Israeli aya haikuwako, hii ni aya iko kwenye Qur'an, lakini yule bwana akatamka akasema wakafa billahi shahida, inatosha kwamba mimi shahidi yangu ni Mwenyezi Mungu. Baada ya mwaka mimi nakurudishia pesa zako. Siku zikapita. Baada ya mwaka, siku ya kulipa ile pesa, yule bwana akashuka na zile pesa kwenye bahari. Na yule bwana alikuwa mwenye pesa anaishi kijiji cha pili. Hiyo siku Mwenyezi Mungu akajalia hakuna jahazi lililopita. Siku yote kuanzia asubuhi mpaka karibu na magharibi. Ameshika pesa mfukoni, kwenye mkononi mwake, anangoja jahazi aingie, aende amrudishie mwenyewe pesa zake. Yule bwana magharibi tena inazama, jua linakuchwa, akakata mti, akapasua ndani, akachukua zile pesa na barua akaandika, akaingiza pale ndani. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tukikopeshana wewe ulikuwako na wewe ndio ulikuwa shahidi yangu. Leo wewe umejua tangu asubuhi mimi nimesimama hapa na ngoja jahazi kurudisha pesa kwa mwenyewe, nikakosa, hakuna jahazi imepita hapa. Sasa mimi hizi pesa nazitupa kwenye bahari, utajua wewe utakapokuzifikisha kwa mwenyewe. Yule bwana akachukua zile pesa akaziweka, akachukua ile log, ile kuni, ile mawe, ile miti, akatupa kwenye bahari. Mwenyezi Mungu akaamrisha mawimbi, akaamrisha upepo, akaamrisha maji, akaamrisha kila kitu. Ile miti ikaenda mpaka kijiji cha yule mwenye pesa. Siku ya pili yule bwana ametoka kuswali, sababu zamani swala ilikuwako. Kwa Mtume Musa swala ilikuwako, somo ilikuwako, haji ilikuwako, umra ilikuwako, zaka ilikuwako. Tofauti namna ya kufanya tu na nyakati basi. Somo hii kama kutiba ala alladhina min qablikum, na mitume wote wamefanya umra, mitume wote wamefanya haji, mitume wote wametoa zaka, mitume wote wametoa sadaka. Adam ndo alijenga Al-Kaaba, alifanya haji.
Ibrahim alifanya haji, Suleiman, mitume wote waliotumilizwa amali ya haji wameitekeleza. Yule bwana ametoka kuswali fajr, akishuka kwenda kutafuta kuni ya kupeleka nyumbani kwake. Katika kuni alizobeba ni kuni ya pesa zake, na yeye hajui. Akaenda nyumbani kwake akachukua shoka, akawa anazipasua zile kuni, akakuta barua na pesa zake. Mwenyezi Mungu amemrudishia pesa zake baada ya mwaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alikuwa shahidi. Sisi kwenye kisa hiki tuna kwenye Sahih Bukhari Mtume ana jambo moja ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu akitaka jambo lifanyike, hakuna mwenye kulizuia, litafanyika anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Jambo la pili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona kila kitu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mwenyezi Mungu yuko na sisi kila mahali tunapokuwa. Hao watu wawili walizungumza, hakuna mtu mwingine aliyekuwa na wao, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anaona, anasikia. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisimama na mja wake aliyekuwa mkweli. Huyu bwana Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa shahidi yake. Na Mwenyezi Mungu akaamrisha kila kitu kimhudumie huyu bwana kwa sababu ya uaminifu wake na ukweli wake. Pesa zikafika kwa mwenyewe baada ya mwaka. Lakini maji ndio yaliyopeleka zile pesa, upepo ndio uliopeleka zile pesa, mawimbi ndio yaliyopeleka zile pesa. Mwenyezi Mungu, Mtume anasimulia jambo hili kwenye Sahihi al-Bukhari. Kesho insha Allah Taala tutazungumza watu wanne waliokuwa motoni, pia Sahih Bukhari, la Sahih Muslim. Walishuku hisabu yao kama ni ya uadilifu ama si ya uadilifu. Walitolewa motoni wakafanyiwa tena hisabu. Hawa watakuja kuangalia kesho insha Allah Taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.